Tumeanza kampeni mwezi wa 8. Tumezungukia kata zote 20. Na leo tuko kwenye kijiji cha 110. Tumepita kwenye mvua, wakati mwingine kwenye jua. Niwapongeze sana madiwani wote kata 20 na madiwani wa viti maalum. Dada zangu, mlihama nyumbani kwenda kutafuta kula za mbunge wenu. Kila nilikofika madiwani wangu mlinitengenezea mikutano mikubwa, mlinipokea na mlishinda mkiwa mnanisubiria. Sina cha kuwalipa madiwani wangu, nitawafanyia kazi kwa uaminifu mkubwa, sitawaangusha. Niwashukuru sana ndugu zangu wananchi wa Bugomba na Ubagwe. Niliomba nifungie kampeni hapa na leo mmeniheshimisha. Mmesimama hapa jua kali na watoto wenu na ndugu zenu, na mimi naomba niwaahidi mbele yenu hapa ahadi na maombi yenu. Wengine mmeniandikia message hapa, wengine mmenitumia vimemo. Ninayachukua yote na nitayafanyia kazi. Muda wangu wa miaka 3, nakumbuka hapa nilisimama mbele yenu 2021 kuwaomba kula, nikalitumikie jimbo la Ushetu, niwe mwakilishi wenu, na mlinitendea mema, mlinitendea haki, mlinipa kula zote. Na mimi niliwaahidi hapa mbele ya viongozi wangu kwamba nitafanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, na nimetekeleza majukumu yangu kadri Mungu alivyonijalia. Miaka 3 na miezi 8, Mheshimiwa Mneki na mgeni wetu, ni midogo sana kwa mbunge, lakini nimetenda kadri ya uwezo wangu. Yapo ambao sijayatekeleza, nivumilieni. Yapo ambao hayajatekelezwa na madiwani wangu, wavumilieni. Tupeni miaka 5 tukafanye kazi. Mheshimiwa Rais, wakati tunaingia madarakani, nyinyi ni mashahidi, hata barabara tuliyoipita leo haikuwepo. Mheshimiwa Rais alinipa milioni 500. Barabara hii inaitwa barabara ya Kanyanguli. Tukaitengeneza vizuri, tukaweka makalava, tukaweka madaraja, tukaweka moram. Na sasa imeanza kuchakaa, nimeiombea tena milioni 600 ili tuipanue, tuitengeneze kwa kiwango, kwa sababu ndo barabara yenu inayounganisha makao makuu ya kata na kwenda kwenye kata jirani. Lakini pia tulikuwa hatuna madarasa. Shule yetu hii hapa ilikuwa imetapika watoto. Mlilalamika kupitia mheshimiwa diwani wenu. Nikaenda kwa mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan nikampigia magoti. Akanipa bilioni 1 milioni 210. Tukajenga shule mpya iko pale inaitwa Kanyanguli. Hakuna mwananchi aliyechangishwa. Tukajenga shule mpya inaitwa Shirabela. Hakuna mwananchi aliyechangishwa. Na leo watoto wenu wa kutoka Bugomba A waliokuwa wamebanana na kutoka Bugomba B leo wana shule zenu pale na zinafanya vizuri sana kwenye mtihani. Lakini pia Mheshimiwa Rais akatupa milioni 520. Leo tuna shule mpya ya Cherehani Sekondari, na leo ni shule ambayo inafanya kazi vizuri, na wanafunzi wenu waliokuwa wanaenda Bugomba A, wengine wanaenda Ulewe, wengine wanaenda Ubagwe, leo watoto wenu wanaenda shuleni na kurudi nyumbani kuendelea na kufanya na shughuli zingine ndogo ndogo. CCM oye! Mheshimiwa Rais alinimwambia wananchi wa Ubagwe, wananchi wa Ulewe, wananchi wa Idahina Nyankende wanapokuwa wanaenda Masumbwe kuna daraja linawatesa kipindi cha masika. Lakini pia wanapokuwa wanaenda Kahama kutoka hapa Bugomba B, ukifika Ilangashika mvua ikipiga ya masika masaa 4 haupiti, gari haipiti. Ukienda Nkeyege unakuta barabara na yenyewe inakatika, mawasiliano yanakatika. Mheshimiwa Rais akanipa milioni 630. Leo Ilangashika nyinyi ni mashahidi. Na barabara ile nikaipandisha kutoka TARURA kilomita 47, nikapewa bilioni 1 na milioni 630. 630 zimejenga daraja limekamilika. Bilioni 1 inaipanua ile barabara na mkandarasi yuko site anaendelea kuweka makaravati mpaka Butibu, unaibeba ile ya Butibu kwenda mjini na nyingine inaenda mpaka makao makuu ya Milangano. Itapitika kwa muda wote. Nitoilagi maganza nunene. CCM oye! CCM oye! Kwenye shule za msingi Mneki, kwenye jimbo la Ushetu tumepokea madarasa 111. Madiwani haya wanayajua, wanayo 111, bilioni 2.8.
Madarasa yamejengwa kwenye shule mnaziona. Sekondari madarasa 260, bilioni 6 mnayaona kule kwenye sekondari. Mama yangu Kimalo ni mashahidi. Ngirimba sekondari iko pale imeota kama uyoga. Leo mama yangu Pili Sonje yuko hapa. Form 5 na 6 watoto wetu tayari milioni 470 ziko pale. Watoto wameanza kusoma tayari ishafunguliwa. Mama ndugu yangu Makashi, kaka yangu Sabasabini ni mashahidi. Tayari chuo cha VETA kimekamilika, lakini pia shule ya form 5 na 6 kwa upande wa wavulana nayo imekamilika. Makashi yuko hapa ni mashahidi. Lakini pia leo tunajengewa shule ya watoto wenye kipaji maalum. Mliokuwa mnawapeleka Arusha, mnawapeleka Moshi, mnawapeleka Iringa, Nyamilangano bilioni 1 na milioni 600 nayo imekamilika, watoto watakuwa wanasoma pale. Burungwa Karwani ni mashahidi. Tuna shule tayari mpya Makongoro Sekondari ambayo itakuwa na mchepuo wa kilimo, watoto wetu wataenda pale. Shule za sekondari form 5 na 6 tulikuwa nayo moja ya Dakama ambayo nao nimeipanua milioni 606. Ndugu yangu wa Ukune kama yupo atakuwa mashahidi. Tumeipanua sasa tuna form 5 na 6 zimefika ngapi? 5. Kwa nini tusiende kumpigia Mheshimiwa Rais kura? Viongozi, wananchi mko hapa. Hakuna sababu ya kutoongoza jimbo la Ushetu kwenye kura za Mheshimiwa Rais. Haipo sababu. Mhotosanga abantu abankolo ja wigonde duhwa abankolo ja wigonde, lakini wote wameisha, hawapo. Wameniambia kina mama, tumeomba maji ya Ziwa Victoria yamekaa Kahama miaka 19, leo bilioni 44, mkandarasi yupo saiti, ardhi ya Ushetu inafukuliwa kwenda mpaka kubeba maji pale Kahama kuleta kwenye matenki ya wananchi wa Ushetu na kuyasambaza kwenye jimbo la Ushetu. Kwa nini tusiende kumpa kula? Wakulima wa tumbaku mko hapa, ninyi ni mashahidi. Zao la tumbaku lilikuwa limepotea. Ukizalisha kilo 2000 unaambiwa tunanunua kilo 700, mengine ni makinikia. Ukiwa na kilo 5000 tunanunua kilo 2000, mengine naitwa makinikia. Na ngemwe vileshi badogo bane. Leo Mneki tuna madaraja 65 ya tumbaku. Wastani wa bei uliomalizika kwa Ushetu ni wastani wa dola 2.66. Tumeuza zaidi ya kilo milioni 16 kwenye jimbo hili. Tuna dola bilioni 43 ziko kwenye jimbo hili, na mapato ya halmashauri yamepanda kutoka milioni 500 sasa tuna bilioni 1.3 zinatoka kwenye wakulima wa tumbaku. Leo bilioni 43 dola ukizibadilisha Mneki ni bilioni 112 zimelipwa. Ni Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira mazuri baada ya kumweleza Mheshimiwa Daktari Samia, tunataka kura zote za wakulima, peleka ruzuku ya mbolea. Wakati anazindua pale Mbeya mwaka juzi, ruzuku ya mbolea wengi walimbeza, lakini mfuko wa mbolea wa NPK ulikuwa 160,000, leo ni 70,000. Urea ilikuwa imefika 170,000, leo ni 70,000. Kani ilifika 120,000, leo ni 60,000. LTNF daraja bora lililokuwa ambalo hawalipati hawa wakulima, leo ni dola 3.320. LTNF ni dola ngapi? 3.320. L1O ni dola 3. L1L ni dola 3. L20F ni dola 3. M10 ni dola 3. Dola 3 3. Mheshimiwa Mneki, madaraja yamefika karibu 10. Ni Mheshimiwa Rais huyo huyo ametukumbuka wakulima. Kazi yake ni moja, kazi yetu ni moja. Waheshimiwa madiwani, mko hapa mnisikilize vizuri kabisa. Tunashindanishwa kwa kila jimbo, tunashindanishwa kwa kila mkoa. Sababu ya kutoshinda Ushetu haipo. Ili mnipe nguvu, msiende kuniaibisha bungeni. Madiwani wangu, naomba mkashike mkanda kuanzia leo. Nitasikitika sana kata ambayo itakuwa na kula ndogo za Mheshimiwa Rais, na mimi nawaambia hata sitakanyaga kwenye hiyo kata, kwa sababu hakuna sababu. Nenda Igwamanoni tunajenga mabweni, nenda Idahina tunajenga mabweni, nenda Sabasabini tunajenga mabweni. Kila mahala tumepeleka fedha, barabara zimefunguka.
Kulikuwa na maboma ya zahanati yaliyoyakuta toka mwaka 95, maboma zaidi ya 30 ya nguvu za wananchi, walichanga, waliuza karanga, waliuza vihela vyao wakajenga kwa ajili ya kupoa zahanati. Jingine liko hapo mbele linahitaji fedha, lakini mpaka leo yaliyokamilika na kuyapaua ni maboma 22, 18 tayari yameanza kufanya kazi. Kwa nini tusiongoze Ushetu? Kwa nini kwenye kata yako usione aibu? Sisi hatuna wapinzani huku, na wapinzani waliopo ni wale wasindikizaji. Kwani harusi na hontu jomva na ngwentoji, lazima tukawapige zilo. Leo 2020 tulikuwa wa pili Mneki, kwenye mkoa tulikuwa wa kwanza. Hatukuwa na bilioni 44, hatukuwa na bilioni 20 za barabara, hatukuwa na bilioni 18 za madaraja. Nenda pale Mwabomba, nitakupitisha Mneki, kuna daraja linapigwa, hata ukifungia ndoa pale halafu kawadanganya ulikuwa Dubai, wanakubali. Pale Kasenga umeona, ukipiga picha Mneki leo, ukirusha ile picha waambia nilienda Ufilipino kidogo, watakubali. Ukiingia Ubagwe nilipewa bilioni 18 na milioni 500 na mkataba tuliusainia ulewe. Wakina mama hawa walikuwepo, wengine wakabeza twalemva mkataba kwa kusainiwa hibala, lakini wanashuhudia ardhi zinafukuliwa, mawe yanabebwa, zege inabebwa, nondo zinatandazwa kama nyasi. Wanashuhudia hawa watu. Leo tufike baada ya uchaguzi, kula za rais zimepungua. Nani atawaelewa? Msiniaibishe. Hapa kuna kula Ubagwe. Ubagwe kata hii na kula 14,073. Kata ya Ubagwe. Simama mheshimiwa diwani, njoo hapa. Una kazi hapo kalomba baba. Yashika kalulu. Kuna kula 14,073 tunazitaka zote. Idahina unakula 18,832 ndio unaongoza kwenye jimbo la Ushetu kwa kuwa na kula nyingi. Tumekupa daraja la Chamva, nimekupa milioni 90 na laki 2, shule hamna mwananchi aliyechangishwa. Mwabomba nimekupa milioni 91 na laki 2, hakuna mwananchi aliyechangishwa. Juzi nimekupa milioni 64 kwa ajili ya Mashugunu shule ya msingi na Isanga, hakuna mwananchi aliyechangishwa. Na nimekupa fedha pale zahanati ya wapi ile Nyambe Busurwa Nguku, hakuna mwananchi aliyechangishwa. Nimekupa milioni 40 za bweni sekondari, hakuna mwananchi aliyechangishwa na kupelekea maji ya Mwanza. Halafu zile kula 18,832 nisizipate. Burungwa unakula 18,400. Angalia gamzehe. Ulilia au nikakupelekea shule zote. Mama wa ulo wasimama. Unakula zangu 15,972 na jimani pie kula jakata pie. Ninajua kula za kata zote na kwenye kila kituo kuna kula ngapi nazijua. Na waliosafiri leo najua wameenda na watarudi lini. Ndio maana ya uongozi. Mama yangu uliomba lami, nimekupa milioni 700. Barabara zako za mitaa zote makaravati yamejengwa. Na wewe ndio unayefaidika zaidi na mradi wa Ziwa Victoria. Vijiji vyako vyote 6 una mradi wa Ziwa Victoria. Na matenki, kati ya matenki 5, 4 yanajengwa kwako. Nazitaka kula hizo. Huna sababu ya kukwepa. Niwaombe ahena hajiri hokula 4,095 ndugu yangu. Hapa Cherehani sekondari kuna kula 1771 ambao wanapigia pale. Pale shule ya msingi kuna 1229 wanaopigia shule ya msingi. Na jimani lepye na leji taka kula. Hakuna sababu ya kudunyima kula. Hakuna sababu ya kutuongoza. Mheshimiwa Rais anapima kimkoa, mkoa gani umemfuta machozi ndo atakaoelekeza fedha. Lakini kwenye mkoa umebebwa na jimbo gani ndo utakaoelekea fedha. Ewe jimbo la Nairobi ya mwisho. Na mimi nitakamata ni kata gani imenifuta machozi, ni kijiji gani kimenibeba. Olugajaga mwamwiyolelela na ngwi alizale taki. Mlikuja mnalia hamna shule, nimefanya. Mlikuja mnalia hakuna barabara, nimefanya. Na leo mmeniambia hakuna soko, nitajenga. Maji nitawaletea, umeme nitawapiga umeme wote, kwa sababu tunautoa Kayenze. Upo umeme pale unaopita barabara ya Ukune, bilioni 11 na milioni 700 ziko pale.
Tunausambaza kwenye vitongoji vyote 554. Tunaenda kuibadilisha Ushetu kuwa Ushetu ya kisasa. Nendeni mkalime, nendeni mkatafute fedha, nendeni mkajenge familia zenu. Mtwelagi maganza mwaruwa geko.